Mwende.
Yes.
Nisaidie maji ya kunywa please. Ni shida gani leo? Ha?
Hii mambo nasikia ya watoto, watoto, watoto. Kuna watoto nyumbani?
Hii mambo ya watoto. Wewe pia ushaambiwa niko na watoto.
Jana nilisikia hiyo maneno.
Ulisikia wapi?
Nilisikia kwa mama Angel akisema uko na watoto nyumbani.
Hmm. Hey, hii nyumba yenu sasa naona mtani huo. Okay, alisema na watoto na watoto wako wapi wenyewe?
Nyumbani? Uko na watoto? Yaani unajua wanaume wanajua kucheza wasichana vizuri sana. Yaani uko na watoto nyumbani na hata huwezi niambia.
Ushaikuwa na watoto wewe mwenyewe hujui uko nao?
Mimi nitajua aje sister yako anakujua wewe kukuliko.
Sasa yeye wakati alikuwa anawaambia kwanza, aliwaita hapa wakalisha chini akawaambia niko na watoto ama ilikuwaje jana?
Ah, kuna huyu msalamu alikuja hapo rafiki yako.
Na Stacy.
Huyo Stacy. Sasa mimi niko huku nikasikia ati uko na watoto umeacha nyumbani.
Okay.
Nikashangaa umeacha watoto nyumbani alafu unakuja kutusumbua huku Nairobi.
Sasa nawasumbua kwani nikiwa na watoto ndo nakuja kusumbua watu Nairobi?
Lazima utusumbue juu sasa huwezi kaa na msana mmoja, utakaa na mwingine leo, kesho mwingine, kesho mwingine, kesho mwingine. Yaani unakuwa tu unatupanga hapa kama nini? Eh?
Okay, sasa pia ushaamini, okay, wewe ushaamini hii kitu ya watoto sasa.
Mikate. Eh, naamini kwa sababu hata si nini, si sister yako au sister yako mmelelewa naye nyumbani, anajua, anakujua wewe.
Sasa wewe si unaishi hapa na yeye?
Eh, niishi hapa.
Ashai kuambia kitu ya kweli kunihusu mimi? Si kila siku nikikuja hapa mara amewaambia hii, mara amewaambia hii, mara wewe umekatazwa sijui nini. Na mara hiyo siku nilikuja hapa, Stacy pia amekasirika, sijui ananiuliza mambo ya watoto. Mimi namuuliza nani amekwambia na watoto, hataki kuniambia. Sababu nilikuwa nafikiria labda nyinyi ndio mlianza hapa biashara mkasema huyu mtu labda ako na watoto nyumbani. Akasema si wewe. Namuuliza kama ni Mama Angel, so Mama Angel. Wewe sasa unaniambia ni Mama Angel aliwaambia niko na watoto.
Eh?
Wewe kwani Mama Angel kwa hii nyumba humjui?
Eh, lakini ina sound tu ni ukweli juu sasa. Eh.
Yaani hata ningekuwa hapa na watoto si ungekuwa ushajua, si simu mimi hupigiwa, ushaiona nimepigiwa simu nimetoka nje ya nyumbani.
So, si unaweza kuwa hata unaficha tu.
Ah, mamangu si ananipigia simu nachukua nikiwa hapa tu. Si huwa tunakuona hapa akipiga simu. Kwani hajai niongelesha mambo ya watoto? Kwani mtu anaweza akaacha watoto nyumbani alafu hata asiulizwe watoto wake wanaendeleaje?
Mimi mambo yenu hata mimi sielewi.
Bana, mimi sina watoto.
Eh.
Hiyo biashara ya Mama Angel nyinyi ndio mnajua. Cha kwanza atakuja niongee.
Ukue uko na watoto, unioe niko na mtoto. Sasa hapo tunaishi aje sasa surely?
Sasa kwa hiyo umeamini niko na watoto?
Eh, mimi hiyo kitu iko kwa kichwa yangu.
Hapana, fanya hivi. Achana na biashara za Mama Angel. Mimi sina mtoto hata mmoja. Si mimi ndo najijua. Mimi sina mtoto. Kama Mama Angel aliwaambia nina watoto, hizo ni biashara zake. Labda yeye kama ana watoto nyumbani aliwaacha huko sawa. Ama kama watoto anajua mahali wako basi awachukue awalete. Si anasema yeye ndo anawasomesha sijui.
Unajua mimi kwa saa hii siwezi kuamini. Sawa.
Sawa, wewe amini.
Wewe na watoto wako shauri yako.
Sawa, you believe whatever you want to believe but iko sawa tu.
Eh. Watoto, watoto kila saa watoto, mtu ako na watoto, watoto, watoto. Tunaishi hivyo na watoto tu. Niko na mtoto, uko na mtoto. Hiyo ni maisha gani tunaishi?
Sasa wewe uko na mtoto, mi sina issue na hiyo. Sasa wewe Mama Angel ashawaambia mimi nina watoto, nyinyi bado mshang'ang'ania. Kwani mbona nikiwa na mtoto sina kuambia tu mtoto ni kitu cha kuficha mtu?